Hii ni Mtoro TV.
Tena leo tutamke sote, majini pamoja na wanadamu. Hata wewe jini, tamka jina la Allah. Inaweza ikawa ni sababu ya kuondoka katika hayo maovu unayoyafanya kwa huyo mwanadamu uliyekaa katika mwili wake. Kumtaja Allah siku ya leo kunaweza kukakukumbusha ukakumbuka kumkumbuka Mola wako, ikawa ni sababu ya kutoka leo katika mwili wa huyo mwanadamu na kwenda katika maisha yako ambayo Mungu amewaandalia majini waende wakaishi. Tumtaje Allah kwa pamoja leo, majini pamoja na sisi wanadamu. Kila mmoja atapomtaja Mwenyezi Mungu basi atapata hofu katika moyo wake. Yule ambaye anatajwa Allah tabaraka wa taala kisha akapata hofu katika moyo wake ndiyo muumini wa kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Kwa hiyo tunapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikilize moyo wako. Una hofu na Allah? Ikiwa hauna hofu na Allah, basi una kazi kubwa ya kurekebisha moyo wako, una kazi kubwa ya kutengeneza moyo wako. Lakini wakati tunatia nia zetu, vile vile tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haya tuliyokuwa nayo leo, uhai tuliokuwa nao, afya tulizokuwa nazo za kutoka majumbani mwetu tukafika hapa, ni kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu saizi wanakaribia kwenda kuwekwa katika makaburi yao. Hivi tunavyozungumza, kuna watu wamelazwa katika vitanda vyao, wanaumwa, hawajiwezi hata kuinua mguu. Chochote wanachokitaka wanasaidiwa na wanadamu wenzao. Kuna mtu leo hawezi kupitisha chakula katika mdomo wake. Imefikia mahala chakula kinapita katika mipira ndio kinakwenda katika mwili wake. Wewe Mungu amekujalia unaweza kushika mwenyewe kwa mkono wako wa kulia ukapeleka katika mdomo, chakula kikaenda katika tumbo, kikasagwa na kikakufanya ukawa na afya njema. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mola wako. Lakini kuna watu leo hawawezi kutembea kama hivyo wewe unavyotembea, unatoka nyumbani unakwenda pale unarudi, unakwenda pale unarudi. Kuna watu wallahi thumma Allah, Mwenyezi Mungu amejalia hawana mguu hata mmoja, na wanatembea kwa kusota. Wewe unatembea na miguu yako miwili, jambo kubwa la kumshukuru Allah na kusema alhamdulillah. Leo wewe unakula chakula kwa mkono wako wa kulia, una mikono yako imetimia. Wapo watu wallahi thumma Allah, mikono hawana, wanalishwa, wengine wanakula kwa kutumia miguu yao. Mshukuru Mola wako, haya ni mambo makubwa amekufanyia. Kuna watu hawawezi kutamka wakasikika. Wewe leo unaweza kupangilia maneno ukayasema, watu wakasikia unasema kitu fulani. Kuna watu ulimi wao hauinuki, hawawezi kutamka maneno. Ni neema hiyo, mshukuru Mola wako. Kuna watu hawasikii, ni viziwi. Wewe ukisemeshwa, ukiongeleshwa unasikia, ukiambiwa jambo unasikia. Ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Basi angalau kwa neema hizi mshukuru Mola wako. Allah amekufanya kuwa mwanadamu, kisha akakukirimu, akakutukuza, akakupa cheo. Tazama vipi hali ingekuwa kama Mungu angeamua kukufanya kuwa samaki, makazi yako yakawa baharini. Hivi sasa wavuvi wanahangaika kwa ajili ya kukuwinda wakakufanya kitoweo. Mwenye bomu anapiga bomu, mwenye ndoano anaweka ndoano, mwenye nyavu anatumbukiza nyavu katika bahari. Lengo ni kukuwinda wewe samaki, waenda wakakufanya kitoweo. Ungekuwa na hali gani hivi sasa kama ungelikuwa wewe ni samaki upo katika bahari na unawindwa na wavuvi? Kwa hilo la kuwa wewe mwanadamu ni jambo kubwa, mshukuru Mola wako.
Alhamdulillah.
Sema alhamdulillah ala kulli hali. Katika kila hali ambayo Mungu Kujalia kwanza mshukuru. Wewe leo unakula ugali na bamia, unaona kwamba unakula chakula dhalili. Wallahi thumma wallahi watallah, kuna wanadamu, kuna viumbe hivi sasa tunavyoongea wanahangaika majalalani kwenda kutafuta chakula ambacho kimetupwa katika majalala, iwe ndo riziki yao. Vipi wewe ambaye unaweza kupata hata hicho unachokipata na ukala? Shukuru Mola wako, sema alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allahu dhul jalali. Alhamdulillah ala kulli hali, ya Allah, nas'aluka Allahu dhul jalali. Alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allahu dhul jalali. Sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah ala kulli hal, nas'aluka Allahu dhul jalali. Ya Allahu ya Karim, tunakushukuru Mola wetu kwa neema ulizotuneemesha ya Allah. Alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allahu dhul jalali. Alhamdulillah ala kulli hali. Allah, alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allahu dhul jalali. Alhamdulillah ya Allah. Allah, alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allahu dhul jalali. La ilaha illa Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah. Alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allahu dhul jalali. Alhamdulillah ala ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah. Twanyanyua mikono tunakuomba jalia, takabali zetu dua tutakayojua. Alhamdulillah ala kulli hali, Allah. Kila jae na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama ya Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nas'aluka Allah. Ya Ilahi ya Karima, tujalie yalo mema, sote tupate salama leo na kesho kiyama ya Allah. Ya Allah ya Rabbi, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid ya Allah. Alhamdulillah ala kulli hali, nas'aluka Allah Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishia. Tunamuomba Allah atuzidishie kheri na baraka.
Hii ni Mtoro TV.